Mjai meet na Mandi.
Mandi. Mandi sijai meet na yeye.
Na hii time alikuwa na heal, hakukudungia vile kuna hii time ame apologize vile 'cause alimake mistake.
Ah, hiyo Alisema ati ilikuwa ni past yake.
Akasema nini, akadui shit ya sijui "I don't like toxic people." Then people told her new asshole, and then people told her new asshole, akatoa zile za liberals za "I'm a better person now." I've healed, nini.
Alisema ni sawa kama yeye ni better person.
Haku reach out 'cause alikuwa nafaa ku reach out kwako at least apologize.
Hata wasa walimwambia hivyo. But mimi according to mimi okay, tulimalizana. Mi asiponisamea, nisipomsamea, mi nilimsamea. Yani kitu sichukwangi pale, iliniteka challenge, but najiambianga kuna msenge inge kill career yake kabisa. Hiyo moral. Juu huwezi jua kitu unasema. I think unafaa umecheki movie mpya kina Abel?
Yeah, Click Click Bang.
Kuna boy alikuwa na dream za futa sana, lakini statement ndogo sana ili change. Akaingia direction ndogo. So huwezi jua kitu unasema. So inaweza umiza msee kabisa.
Kwanza
So ni yeye anajiambia okay, liberal nini.
Point of correction.
But now ask yourself. Kuna hata boy fulani Carnival alikuwa mtiaji sana. Anachuja tu watu bila reason. Alikuwa ana demoralize sana wasanii. Kama kupendi hata ukwe mkali aje akupendi. Uboy hata mi alikuwa ananichezea chafu, unapata Churchill Show kulikuwa na main show na Raw. Anakuweka Raw juu anajua Raw utapata more mileage haraka. But nilikuwa najiambia uko na opportunity ya kupatia msee chance na anafitio chance na kuna hiyo space. Mpatie, utamniduko mbele. Sasa kama huyu boy wangu sahii watu wangekuwa wamepatia opportunity, wangekuwa in a better place. Akiumia wangemwabsorb. Sahii unaumia, majamaa wanaumia because ulikuwa na opportunity ya kuweka place poa, haukuwaweka. Nyi wote mnaumia. Miss Mandi angecheki hivi, maybe kuna vile angehandle situation yangu, hata kama si lazima niingie pale. Ningekuwa nimemweka kwa roho in terms of hata angekuwa na mention ya kuna kitu mahali najua hii ni ya ule dem, ningekuwa naipigania ni aje. Juu mi personally nimekuwa na sio upika. Mi nimekuwa na mradi za kupika show zenye nimekuwa commission ni aje tufanye hii show. Mi mpaka nimecreate show ya kupika ile wakina Diana na Bahati waliniibia. Na ilikuwa na ma client. Unaona?
Buda.
Ilikuwa na ma client.
Diana Bahati waliiba, kwani waliiba sufuria?
Walibanga show fulani ndo Cook and Reveal, nilikuwa yani ni sawa tu. Nilijipata inafanywa bila mimi.
Sisi hii iko nini jo, lazima to get details. Walijuaje juu yake? Na inaonyesha mlikaa chini mkabonga juu ya show yenyewe.
Hiyo show? Sasa na kama hapo kwa hiyo show. Sasa ni na Mandi. So Mandi, hizi ni mradi.
Tandika ukiende
Hizi ni mradi tungekulanga naye labda. Juu yeye ni msee wa ma throwdown kupika nini. But huwezi jua. So, wacha msee tu akwe fiti, muongeleshe poa. Maybe uko mbele mnaweza nidiana. So issue ya nini?
Cook and reveal.
Bahati na Diana. So mimi msoto imetupiga hiyo 2020. Mimi na create idea na try na pitch pitch hapa. So kuna boys alikuwa Indomie. Wanaitwa Mato. Indomie walikuwa wanaangalia vile wata penetrate digital. So mi nikamwambia, mimi na idea. So to create, juu mnataka kitu ina food na nini. Cooking show zote ni about cooking. So tukawa mna cooking show yenye si about cooking. Like watu wanapika, but this is hatujakuja hapa kupika. Hii kupika tunapiga story tukipika tu. So hatutaongelea hata ni chakula gani. Tutasema tu kwa mwisho hii ni food fulani, but tunasaidia. But hii show ikuwe na kitu, si interview ya kawaida. Msee akuwe na come specifically kwa hii show kureveal kitu moja yenye kwa maisha yake yote hajawahi sema kwa interview yote, hajawahi sema nini. So it's cook and reveal. So hii kitu tuko tuna make sure ukikuja kusearch show yetu unapatanga that one thing yenye Butita hajawahi sema anywhere. Unaona? So wakalike hiyo idea, wakatuambia tupo nini, unafikiria mahost wa gani, tukaandika mahost ka happen. Diana alikuwa influencer wao. Ikakuwa si wako na influencer anaitwa Diana. Diana anaweza kuwa host. Ikakuwa Diana alikuwa hajaifanya kitu ya kuhost. Nikasema kwanza that's the perfect thing naweza taka. Naweza taka kutransform Diana to an individual brand rather than bibi ya Baha. Juu na feel akona audience, wase wanampenda nini. Yes, yeye ni wife ya Bahati, but naweza taka Wakenya wamjue as Diana who does this and this. She's Bahati's wife, but she does. Mi kila time hujiuliza, kuna question mob jamuuliza wase wengi sana. What are you selling? When I'm famous.
Yes.
What are you selling? Sasa tukiamua tunaingia mahali tunauza nini? Wewe udu nini?
Mi husemanga sometimes kuna watu kwa lucky ku get fame before figure out kitu wanauza. In case ikufanyikie, tafuta hiyo kitu, ujishikilie nayo, tujuange wewe ufanya nini, uko na fame uza nini. So nilikuwa na feel Diana alikuwa position yenye akiwa a host wa show hivi ni opportunity poa sana ya kuingia.
Hii time ile, lakini channel yake ilikuwa
Channel yake ilikuwa imeshika, lakini alikuwa anafanya vlog, alikuwa na host kwa channel yake.
Ako na host. Okay.
So wakakubali tuweke Diana, budget nini nini, wakakosema watafundia idea yangu. Idea ni yangu but watatusaidia venye ina run nini, watatoa ganji na influencer wao watamlipa extra for hiyo show. Tufanye placement za brand. Tukafanya episode 3. Za kwanza Bahati akasema ni chafu, si safi, tukasema ni sawa, leta kamera yako safi.
Bahati ndiye alikuwa quality control.
Tukasema ni sawa, si tuna acceptingi, leta kamera yako fiti. Akaleta kamera ingine hapo. Tulishoot round ya pili bila yeye. Ya tatu ndiye alikuja akaicomplicate, alafu tukaona idea yetu tena iko into play. Ndio ameshaona hii kitu ni noma, kuna vile ameleta ideas zake ndani haziwork. So show imegeuka imekuwa an interview show, of which everyone was doing an interview show. Yeah, tena imekuwa tena it's a cooking show yenye we are running away from the concept.
Original.
So tuka cancel show. Kasikiza nikakuwa yeye ni aje ta cancel show juu tena hiyo time Bahati Diana akaanza another show ya cooking different kwa channel yake, kwa feel content fatigue, audience iko na ina consume vitu more bara, unaichanganya. Cancel show, tutatafuta host mwingine tuendelee. Juu pia numbers zilikuwa zinaweza anza kusumbua. So nikapanga show, ndio hii season 2 itakuwa hivi, hawa ndio mahost nafikiria, kama ni Diana, these are the conditions. Mtu asi ai naamka hivi siku moja naona wamechukua client mwingine. Wameenda wamedu show yangu. Show yenye si hao walijenga kitu. Diana was just a host kwa show yangu. Bro, from even the name, the hata logo za kwanza yani hizo vitu zote ni mimi nilifanya. So nashindwa ni aje, nikaambia Bahati, akacheka cheka hapo akasema ati oh hiyo kitu kwani umeiregister? Kwani ni yako? Nikamwambia bro, hata mimi by then nimekupigia, mimi sianzagi na vita, naanzaga na dialogue. So niko hapa kwa simu, hata kidogo hapa kwa simu watu wote tulikuwa hiyo shoot. Wanauliza ni aje sasa juu uko mafutani hakuna haja tukate sembe yako. Unapangaje? Tuna benefit aje pia sisi na idea yetu? Tutaona. Kaenda hivyo. Kaenda kabisa, tukaona haya ni aje tupeleke hii story mbele nini, but tukarealize okay ni sawa. Haina noma, tutaki kuban bridge yetu na Baha, ni sawa ushatucheza but we are now woke. Hautatucheza tena.
Lightning doesn't strike twice.
Ni sawa, ni sawa. Kuna vile tutasaidiana hapa mbele. Mimi na Bahati si uongea. Hatuna beef yoyote. Si ubonga fiti sana. Na najua kika mtufanya idea nyingine, tunajua nini ili happen.
Utakuwa umeiregister.
Utakuwa umeiregister.
Kwani na hata yeye ati ameregister. Hiyo kitu happen. Hiyo kitu happen juu she is not the first person.
Yeah, na tunajua.
Hata very recent example is Obinna. Like we did a show with Obinna called Kula Kula that I created kwa hao nini. Ila hata kuna siku niliamka nikapata inafanywa bila mimi.
Oh, hii Kula Kula pia. Yeah, nyae buda. Unafanya watu wanakula.
Idea pia alikuwa anataka show ya food, but idea ilikuwa show yenye una earn food. Unaweza kaa hapo ukose kudishi. So inafaa kuwa na tough things zenye ukiget right ndio unadishi.
Oh, so that's why inakuwaga na maswali kadhaa.
Sasa ni vile walienda wakipoteza format. But hiyo nilimshow. Nilikwambia bro, Bahati alifanya hivi, unafanya hivi. Yeye akaniambia kimtu mzima, tuta iron out vile iko. Mimi nimwambie vile nataka. Unacheki? So the most honorable thing alifanya ni ali accept ni aje, hii point nilikuwa nimekutoka. But wewe unataka ubenefit aje na issue.
So mlisikizana?
Tulisikizana, ni vile sijakuwa aggressive ku follow up vitu zingine. But hatukuachana na point ya kwenda kwenda. Kulikuwa na ka model ka tutafuata hii.
Okay. So apart from hizo shows, like lazima sa tubonge juu ya like cause you're writing buda, like you're a script writer. Na script zako ni kali sana. Na wacha tuanze na moja ile niko sure kila mtu anauliza.
Hii ni Patwa. Episode 3.
Patwa.
Episode 3 nakuja ama mliamua tu mtu ache tu hivyo?
Manze hata mimi ukaniuliza kama inakuja sijui. Yaani kama kuna show inanichanganyanga ndio hiyo.
Yeah. Yeah.
Patwa mnaitakanga to the point that expectation iko so high.
'Cause unajua kile tunataka kujua ni simu imering, kila mtu ameangalia.
So mi hujiuliza story niko nayo.
Sasa tunataka kujua hii noma inaishaje.
Kuna noma kwanza in fact kuwaudhi ni ati kuna party ilikuwa inaendelea hapo.
'Cause Sina kuambia ni hiyo script ilikuwa kali, alafu apart from kuwa kali ilikuwa funny as fuck.
So
Like one of the funniest things mimi nishaiona ni vile, na hii spoiler alert, pole kwa mtu hajawatch, but kuna scene moja ile sasa si wewe ni mwizi, so uko chini ya bed tayari, so vile dem yako ana hepa anakuja chini ya bed alafu
ni Oh, pale ule dem akisema nimeona chalia kingi hapa, unaniplay mpaka na wacha kuna chalia ameingia alafu dem yangu.
vile dem anakuuliza, alafu ndio usikuwe identified as LGBTQ, unasema ati, mi nimekuja hapa kama mwizi. Hiyo kitu ilinimaliza.
Tulishutia show ikabaki sasa ile tunaenda kumaliza hiyo scene yangu na Yasmin, huyo dem alikuwa anafanyanga Maria chini ya bed. Yasmin anataka kuingia kwa bed, simu ikalia. Alikuwa amelose msee important sana kwa maisha yake. I think ilikuwa ni auntie yake mwenye amegrow naye. Tukakata shoot.
Oh.
So ikakuwa he, so lazima tutarudi kushoot hii part moja. Unajua kawaida production lazima uhae hizo vitu zote zenye unanga, zenye uko nazo zikam, lazima kila mtu kushoot hiyo part. So akakuwa hata kwa fit kuendelea, lakini alikuwa ameshindwa hata kuongea. Tukarudingi tena tuka finalize hiyo part. So ni one of the shoots yenye imekuwa complicated but ilitupatia the best feeling ever ya hiyo story.
'Cause
So hata tuko na hiyo hivi kwa edit tunasema hey, mtu hawezi jua udem alikuwa amepata ngori after hapo.
Yeah, 'cause mi ukiniambia tulishoot different days. Hamkushoot the same day yo. So ukiingia pale chini ya kitanda.
Chini ya bed ilishutiwa different day. Ni vile dem alikuwa anafanya continuity ni mnoma sana.
Oh, nye production ni mnoma, ni mnoma.
Ni dem fulani anaitwa Joy. Joy Kinywa, huyo ndio hutufanyia continuity za series zetu kadhaa.
Yeah. Hey, but ni mkali. But hiyo joke, hiyo joke ya nini?
So ali have to make sure
'Cause sometimes unataka kuingia into the comedian's mind. Hiyo joke ya niko hapa kama mwizi, uliandika intentionally ama ilikuwa improv ile time uko hapo?
Hiyo kitu ni from the script. Like Patwa is word by word.
Yeah.
Kila kitu mtu anasema kwa Patwa ilikuwa written.
'Cause hiyo shit nili
Apart from a few two ad-libs. So Patwa nimemaliza, Patwa imeisha. Napigia nimemaliza mpaka mwisho.
Yeah. Oh, hiyo part 3 ushaiandika?
Part 3 tuko bado siko sure kama tutarudi, but tuko na direction tunaweza take.
But ushaiandika? Okay.
Hatujaiamua kama itarudi. So tuko Isinya na Abel tunaandika TTNT 3 na Njugush. So niko hapo nje napigia watu makast simu, naambia Abel, manze hii Patwa inanikula kichwa mbaya. Nimeipiga poa, iko hapa hadi hii part, msee anaingia chini ya kitanda anatoka nini. Udem akiingia akisema kuna wase wawili kwa hii keja. So kuna place moja inanishinda. Hapa mwisho nilikuwa nime-extend. Naambia Abel, nataka hii story tuiulie mali hapa, inadai aje? Manze hiyo epiphany moment ya simu ni Abel alileta. Abel aliniambia, kama ni hivyo, kama huyu boy pia anafaa kuwa na connection na huyu madam, basi hii simu inapigwa isiende ilie pale.
Oh. Achukue yake.
Nikamwambia, bro, so tuna shoot kesho.
Yeah.
Immediately alisema, nikamwambia Patwa inashootiwa kesho. Yaani kitu ilikuwa imehold Patwa ilikuwa bit ndogo sana. Nikamwambia Makas ni aje? Mmesema kesho iko open. Tupata nini kesho? Yaani kuna moment zingine kwa script. Mi hupenda nikido script mi run na msee. Pigia msee pia wa script. Nampigia story yangu, anaonyesha gap ziko wapi. So hata Abel time fulani anaweza kuwa anachora kitu anishtue. So mi run vitu na yeye. Naweza mpigia nimwambie ni aje? Nimemaliza ma ex hapa, ni moto sana. Hii naye mtakubali inaenda hivi.
Yeah, nyinyi ni wakali.
Alafu ananiambia hapo moment ya tatu kuna gap hatujaweka. Tuna need kupiga twist fulani hivi.
Nyinyi ni wakali, nyinyi ni wakali.
Na akifanya hivyo pia Anakuamsha, unacheki. Ni element tu ya kujua nini watu wana expect, nisiende huko.
Alafu unajua sa kitu moja lazima nikuulize.
Hiyo ndio idea.
Mwaga like a TV head, napenda TV sana. Hiyo TV jo, hiyo ni keja mtu. Kuzio keja, hii TV iko sitting room ni 75 inch.
Na ile iko huko juu.
Juu ni 65 ama ni 75 pia.
I think ni 75.
Yaani hizo TV naziangalia, niyo ni keja mtu.
Huyu jamaa ni arifu yangu, ako San Francisco, anawatchingi sana, anaitwa Peter Kase.
Mwambie jo ikikam to TVs.
Hiyo keja, I think hiyo keja ni kama yangu juu sasa inakuwa tu imefungwa.
Yeah, so wewe ukitaka kuact ndio unaenda hapo.
Ni ya hizo ma series na nini.
Oh.
Mm.
Na unless kuna shughuli. Ni daktari hapo San Francisco.
But
Anafanya transplants za roho.
cause ilibidi ni. Alafu another thing that was very funny that I don't know kama ulijua how funny it was, cause kuna time unaweza andika kitu and it's super funny na ujui ni ukiwa chini ya kitanda vile ulijua uko sijui first floor, alafu ukaanza kugoogle at what would happen if someone jumps.
Mm.
Hiyo shit, unajua kwa siku hizi tuna Google bullshit.
Hizo vitu nilikuwa na argue na watu wa production.
Alafu ukaenda a real site Quora. Quora iko hapo like ati inaweza kuwa instant death sijui ama hiyo shit ilikuwa funny sana.
Nilikuwa naambia wase kwa production kuna vitu zingine sometimes hata watu wanashoot hawata understand ni ya nini. But kuna mse, kama kuna blunder kwa editing ilifanyika tukarealize mwisho wa time tunataka kupost kwa lazima tuiende hivyo. Before ni Google kwa hiyo simu, front screen ilikuwa na where to find rich women that want young boys to, so ilikuwa ni, before nianze ku Google ile home screen kwanza,
Mm.
Inafaa kwa hiyo.
itakuwa ni subconscious, lakini kuna watu watainotice ni we hebu rudisha hapo nyuma, kuna nini tumeona hapo.
Mm.
So kuna hizo vitu zenye una placingi unasema hii sija place for everyone, but msi ataiget,
Mm. Yeah.
'Cause hiyo part.
ataipenda. Ushaona analysis ya YouTube wanakuambia things you missed out in Game of Thrones, una realize ai, kumbe moment fulani.
'Cause hiyo nini ilikuwa fun.
So patwa si model tunatumia, tulirealize online ni improv sana, of which improv is welcome, it's welcomed sana. But mi nimekuwa na try kuleta the professional side of film kwa hizi series. So mi do script kama my ex yote ndio hiyo script. So kama we si mse wa kuongezea, uko na kitu ya kusema nishakupea. But kama uko open kuongezea, tunaweza ni nini unataka kuongezea, inaweza tuiweke.
Mm.
So pia uko na liberty ya kuongeza. Yeah.
'Cause pia hata ikikam to kwa my ex, like one of the my ex, your script first of all ni kali sana.
Yeah.
Tunaweza advice wasee enda muicheki.
Ehe. Yeah.
Like everyone is lying, which is very hard to do. The fact that my ex wako karibu wote wako na secret, alafu we mwenyewe uko na secret zako, alafu zao zingine unafeel ni kaa ni mbaya kushinda zako.
Yeah. Yeah. Ehe. Sawa.
Kaa udem ati anakuenjoy uko na mtoi wako na hana hata mtoi, alafu we ni kafala juu, si ndio?
Yeah. Nana mtoi. Sasa actually sasa huyo story yake ndio noma sana hapa mbele.
'Cause we mwenyewe we pia ni fala in your own way, 'cause unasupportaje mtoi hujaiona? Alafu sasa ina end up kumbe we mwenyewe uko na mtoi mwingine ule haujui ana exist.
Sijaiona mtoi. Mwingine. Sasa hii mission yao imefanya nikajua.
Mission yao ikafanya. So kulikuwa na that whole thing, but one of the funniest scenes ilikuwa pale ati mmepelekana kwa lawyer, alafu ka demand DNA.
DNA.
Alafu kabla demand DNA, dem alikuwa anataka 500K.
Akashukisha.
After DNA iko like hata 250 na tusifanye nikaa tuko kwa market.
AC Steven.
Ati tu, yeah, jo.
So November,
Ati 250 na tusifanye DNA.
after hizo mavitu za Netflix na nini, sasa ndo wacha niwarudishe kwa YouTube vizuri.
Yeah. Yeah.
Ndio mrealize my ex ilikujaje. Manze kuna kitu ili happen weird.
Kuzutuacha 30,000 subscribers.
Niliamka
Yeah.
Mm.
napata video yangu yenye ilikuwaga ile special ilikuwa manga 30,000 iko 150K.
Mm.
Yeah.
Zile videos zilikuwa zinakuwa ma 80 views ziko 30K.
Mm.
Kulianza kuwa na interest tu hapo kwa vitu zangu
Mm.
Yeah.
juu, so visibility yangu online iko juu sana. Naandika huku story ya Netflix, nafanya niko huku kwa hizi online media, kuna kazi hapa tuna, so zikaanza kuamka, nika realize kumbe hakunanga kitu mbaya YouTube.
Yeah.
Mm.
Juu mimi nina video nilifanya na dem fulani, kuna dem fulani, wife ya YY anaitwa Maya. Tuliwaifanya video fulani kwa hoteli, anaitisha food mob, alafu mimi nikaambia waiter alete foil, nikazifunga nikaenda nazo.
Mm.
Ilikuwa ngathao, imekuwa mathao.
Yeah.
Naamka hivi napata hii video iko 80K.
Yeah.
Aje? Na hiyo time ilikuwa manga.
Mm.
So nikaona kumbe hizi vitu zote nilikuwa nasemanga ni kujitafuta.
Mm.
Ni concentration ilikuwa kuja kwa channel yangu.
Mm.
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 Wanaenjoy hadi zile za
Mm.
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 kitambo zenye mimi nilikuwa na feel ni weak.
Mm.
Wanazipenda. Ndio nikaona this is the right moment ya kudo a proper series in a proper way.
Eh. Eh.
Ma ex.
Mm.
So ma ex, before ma ex nilikuwa nianze na Patwa.
Mm.
Patwa ilikuwa inaitwa nyumba, ilikuwa inaitwa nyumba ya generali.
Eh.
Juu nilikuwa the initial idea, the owner of that house was supposed to be Major fulani.
Mm. Mm.
Mm.
Ndio bado hata boy aliitwa Major.
Eh, anaitwa Major. Eh, eh, eh.
Initial story ilikuwa inafaa kuwa ni nilikuwa niko ina story fulani ya barracks.
Mm.
So kuna vile wase wa army walikuwa kutane, lakini nikashindwa kuileta into surface na hiyo military nilikuwa na ina relevance.
Mm. Mm.
So before hapo nikaona Patwa ni 2 episodes na ni kitu refu.
Mm.
Ndio nikakumbuka nakwaga na idea fulani ya ma ex.
Mm.
Ma ex nikataka kurepresent madem wanne kwa society.
Mm.
Nikataka dem moja psycho, nikataka dem mwenye huyu ni mfiti tu, ni wewe umtaki.
Mm. Mm.
Mm.
Mm. Mm.
Nikakaja Kivike. Nikaja Kivike baada yake kuja kaa winja iko expected.
Yeah.
Sasa kuja tu kadem ni wa kawaida tu.
Mm. Yeah.
Dem wa kawaida, si mshamba sana, si mjanja sana.
Mm.
Alafu kuna pia nataka dem buji buji babi babi keka Anstella, John Stella kuflip character mwachie.
Mm. Yeah, yeah.
Na nikataka dem Generation Z.
Mm. 'Cause one Stella, like one, unajua kuna zile scenes, 'cause mu watch like a lot of drama, so kuna zile scenes musemaga hii sasa mtu amejirepresent kama actor. Kuna ile scene moja ile unaingia kwa keja na yeye, ile time kuna kale kachali, ule chali yake iko hapo, alafu now she's nervous 'cause hataki kuonyesha who you are. Nervousness, unakuwaga na nervousness ingine ya Kenya, unajua this is acting. Ye alikuwa in character so much that
Like Anstella is a dope actress to a point that ukifanya kitu na Anstella una feedback mob ya mafani na kuanga acting yake.
huyo dem ni mkali. Yeah, huyo dem ni
Wase hata mpaka saa ingine wacha kufocus na hiyo story, wanaanza kuongelea acting yake.
yeah. 'Cause you ufanyaga vitu, you know, feel like hauoni the real person, unaona the whatever in
Na ako pia productions kubwa anafanya kina na nini. Like I think ni one of the people wenye hapa mbele watasumbua in terms of acting. Juu mara mob nikiandika character na si figure out mse anaweza ido, mi kwa 100% sure anaweza flip to anything.
Lakini yeah, ataweza. Yeah.
Nikimweka kwa any, nikimweka sahi kama mshamba ataipiga. Yani anaweza piga any character.
Which is poor.
So my ex nikipiga hivi nikataka, nikitaka dem anaweza vuruga, nika realize reason of hiyo month nilikuwa nimeongea na AC.
Alafu
AC alikuwa amepoteza account yake ya Instagram. Kumbuka akiniambia ni aje naweza nikakumbuka by the way AC alikuwa anafanya kitu fulani kwa inaitwa bed sitter, na alikuwa anapenda noma yake. So nataka nimcreate character ya baby mama. Nikampigia nikamexplain, nataka ufanye kitu ya baby mama yenye inakaa hivi na hivi. Huyu baby mama hataki uchalia move on. Juu hiyo ndo role ya AC.
Yeah.
AC sitawahi move on kwa my ex as long as AC yako in the picture.
Yeah. Yeah, yeah.
Anytime nenda lazima ata destroy. Na anytime niko kwa trouble bigi, lazima in some way ako connected na hiyo trouble.
Kisa lazima niulize, hii ni before yeye na Kwachu anze kudui?
Hii ni before.
Yeah, okay.
Baby mama ili ya AC, the first part ilikuwa ni kwa my ex.
Yenyewe. Yeah.
Nili create personally kwa my ex hapo.
Yenyewe we ni mkali.
So akaido kwa my ex one. Ule dem ni amazing. Alichapa hiyo kwanza ile episode ya drone.
Yeah, jo, ati ana stalk msee na drone.
Hiyo episode ya drone ilitusumbua sana kushoot hiyo kitu.
Unajua niko like, that's some psycho shit.
Mm.
So unajua zimeshootiwa separate kind ya production. So venye alaichapa nini na boy fulani wa Deba ndiye anamwambia utaicontrol hivi, piga hivi. Tunashoot za nje. Wasi waka like sana hiyo story ya huyu baby mama wazimu ni nani.
Psycho, eh.
By the way, hata nakuwa nikimwambia hii kitu by the way itakupandishia. Hapa Instagram ndio alikuwa ameanza fresh tena.
Eh.
Itamkamka. So tukifanya tu, tukianza tu, I think na kuachwa ka figure out a good collab wenye walidu hiyo ya video call.
Eh.
Hiyo baby mama ikapata new life.
Eh.
Ikablow. Na ni sawa, niko happy kuona na get my endorsement.
Yeah, yeah. Si ndio jo, 'cause mi sikuwa najua ati ulikuwa na something to do with that.
Sahi,
Unajua ile una watch kitu but Haujui like timeline.
yeah.
So najua mi kwa timeline yangu ilikuwa maybe she was so good at this, that's why ulimleta in as a psycho. Kumbe it's the other way round. Lakini poa as long as
So the first place amefuture baby mama ilikuwa hiyo my ex hapo.
yeah.
So ilikaa ikamblow up poa. Sasa hii nadhani ana endorsements kadhaa juu ya hiyo. Na feel poa. Mimi nataka kuona success ya program.
Yeah, that's good, that's good.
Natakanga wase wawili watatu. Huyu alichukuliwa hapa juu ya hii hivi.
Alafu jua kitu ingine pia kuna ni jazz na wewe ni kuna tu jokes vile nimesema subtle zile unaweka kama vile kuna I think ni kwa ni patwa ile dem fulani na bring up story ya Sakaja, sijui relationship itakuwa ka Sakaja sijui ama ni wewe bring up
Nani? Ni kwa ma ex episode 5. Ile hazia yule baby mamangu mwingine.
then bring up your story ya Sakaja.
Akimwambia hii story, mbona unakuwa kama ama politician wa?
Hatuta ati mara ulimaliza mara hukumaliza mara ni jia. Ilikuwa subtle but ilikuwa kali kabisa.
Mara ulimaliza, mara hukumaliza, mara tuna huyo ni Keith.
Ile bullshit ya sijui 24 hours kama Jack Bauer.
Keith kuna series tunafanya naye ingine. I think hiyo kama kuna
Alafu huyu msee ni mwalalo ama si mwalalo?
manze Keith sijui ni mwalalo ama ni mkale. Yaani Keith unichanganya tu. But ni mse master sana kwa TV.
Cause hapo jo.
Ni one of the people akiwa kwa progi yako chances ya kuchukuliwa ni high.
Cause kuna watu wale ni actors wakali sana. Kuna huyu mwalalo aliact ka Karao. Huu saa ile time huu Karao mwingine amejiseti. Alafu hii saa ni a different show.
Oh, ile kwa my ex.
Hiyo ni kwa
Kwa mtu na mtu wake.
mtu na mtu wake.
Imagine hiyo Charlie si actor. Hiyo Charlie, ile ni typecast.
Waliplay hiyo role.
Hiyo Charlie alikuwa amekaa na, alikuwa best ya Alex. So tuna figure out ile kitu ya polisi, tumeandika hadi DCI. Tuna figure out DCI, tukajiambia by the way ukiangalia wase wa Muslim si ujuanga by the way waendagi wananga hizo maukora mob. Wanakuanga wameamini dini. So what if tuweke mseka DCI Moha, DCI Muslim mwenyewe, ye historia ya corruption.
Alafu akai, yani ukiniambia si actor. Cause alafu nini? Cause size
Mpaka natakanga ni mcast tena kwa kitu yani ai.
wajamla mwishi nalikiambia kila mtu itabidi urudi cause kuna vitu mob hatujabonga na tayari tuko karibu ku run out of space. So wacha tukienda haraka haraka, part pia ile ni bamba ikikam, I think ni kwa ma ex. Hii part mna try kuenjoy ma fake nini wanaitwa nini, influencers.
Influencer tukipigana Jackie Vike episode 3, episode 4, yeah.
Mkipigana Jackie Vike ati membaia Benz. Alafu akaenda hapa amefaint kabla.
Alifaint before tukate ribbon.
Bila alafu, acha kufaint. Ayo, hiyo shit ilikuwa funny sana.
Waze, Jackie Vike ni character mbaya. Mi mara mob tukipigia kitu influencing, kuna mara kadhaa tulikata. Kwanza hii scene ya enda urudi, tulishoot mara mob juu tunashinda, mi nashinda nikicheka juu sasa vile Jackie Vike anaileta hatuja agree hivyo. Wewe ameua mpaka sasa wote. Kuna wale alitoa hapo kwa gari tuko sasa mpaka ende anajam na sisi, nyinyi mnacheka sana. Sema hapana, wewe ndio unaua. Uko sawa kabisa yani hiyo part ya influencing
Hata hiyo kutwak.
kuja kwa gate.
Alafu ya kutwak ndio ilinibamba kwa nini? Ati Jackie Vike anaenda kwa wala na twak. Alafu comments za kwanza ati whose nyanya is this? Whose, yani watu wakiaga mbaya. Alafu yamejam anataka kuidelete, anaenda shughuli zake.
Ile aligo viral.
Akienda hiyo ndio ina go viral, all of a sudden she's popular. Unacheki?
Hiyo ndio ina go viral.
So
Juu sa commissioner kwa hii script, commissioner ni opportunist.
Nili notice hiyo.
As in Jackie Vike hawezi enda viral nikose kuachilia hiyo deal hivyo.
Si hata hiyo ujinga ya kamishna ya ati ile time mpata chance ya kwenda majuu, yuko ati, hiyo kiti ni ngapi? Ati, wacha hiyo tuuze thao mbili. Acha like buda, acha kufanya hivyo jo, acha kuuza vitu yani. But mufra the fact who get into character, sionagi Butita. Mimi nikiona kamishna naona kamishna. Naona kamse fulani
Alafu pia kitu moja nilitry kudo sana kwa Max, ni realize most of the time msanii anapanga kitu anajistar sana. So mi avoid, natakanga episode moja ikwe kama kuna episode Omwami ako na potential, amekuwa anafanya kitu cha chill show, but hii kitu yake ya Kiswahili si joke na yeye. Yeye huongea Kiswahili fiti sana, anaweza joke ingie character. So mimi shinda namwambia kitu yako naweza taka ifit kwa script. Nikamwambia nataka kutry hiyo kitu kwa Max. Na hiyo episode ilikuwa nikaa yake. Na wase wali like sana. So nikaona blunder si ufanya ni kujifront sana kwa script. Kumbe kama hii script inaweza kuwa tuna words kidogo, huyu ashine. Kama Mitch Kuna episode ilikuwa yake yote, ule karao pale, ile hiyo time yenye msee kuja amewekewa mchele.
Yeah. Yeah.
Ule chali kuja amewekewa mchele. Mpaka hiyo kitu I connect na story yetu, hiyo story ya mchele, but tumeiweka tu for bring out hiyo karao.
Ile kufanya nini, so ni ilikuwa nini ni kali sana, but vile nasema yani mi saizi nizasema mtu yote akiniuliza the future for film ni bigi sana Kenya, the future for
Inaamka sana. So najaribu kuangalia sustainability.
media and entertainment ni bigi.
Hiyo kitu umesema ya mafan. That's why tuko tumeanza hata story kama tunaweza come na way of adapt an episode. Juu kuna wase wengi wanataka kusupport film. Ndio shoot kitu kama X, kuna makamera mob, kuna nini.
Yeah.
Hawezi sustain hata na do ya YouTube. But kuna mse ako willing kukuwa part of it. So wase wakiunderstand vile tunaweza create hiyo link na hiyo network, tunaweza create content bila kuchoka.
Yeah. Kwanza hata nini, hata tukimalizia, hata ni shout out, kuna best yetu fulani itangwa Kongo. So Kongo leo lazima ni connect na Kongo jo.
Kongo. Kongo,
'Cause Kongo aga fan wako mbaya sana.
Mayolo.
And anakuwa kama size za Australia, ni
Australia manze ndio mali hata hatujai.
doctor fulani. So
Manze si usababishe tuende Australia hata tupite siku moja tu. Tutajipanga, wewe tufikishe tu.
si ndio jo?
Kongo tufikishe tu Australia, tutajipanga.
So kuna kuwaga hata umenikumbusha vile kwa kuna msanii Moguchi alikuwa ananiambia hivyo. Kwa ananiambia zile za this iko nini thing inafaa kukuja hapa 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 US mfanye show moja live.
Kuna stories amazing.
Si tuko open.
Nakwambia kuna time niliendaga Houston, kuna jamaa fulani, mi kila time mi husema jina yake wrong. Either Mwaniki ama Mwaura.
Yeah.
Kuna place ya supu na mutura. Wase wenda kubangaiza pale Houston.
Wapi? Houston. Oh, okay.
Yani kuna stories unazataka wase yani kuna Wakenya wanakuwaga wamejipanga huko kiukenya vizuri.
Yeah.
Kuna a lot of stories kutell. Kuna Wakenya wanafanya amazing things huko.
Yeah. But sasa ni vile nimesema, tumeka sukuma jo. So itabidi 'cause kuna maswali mob sana nilikuwa nimeuliza juu ya screenwriting yako, zile juu yetu, juu ya space yetu jo usikia tu, hatuwezi.
Ehe.
But ili ni pamba sana vile nini script writing buda, endelea tu. Mnawakilisha. 'Cause mi kile mu furahia gani script ile mi mwenyewe siwezi fikiria.
Nashukuru.
Unacheki tuna come from ile school ya everything uko na watch kijua hii inaenda kuisha aje, hii inaenda kuisha aje. Juu kama mimi my ex, one of the things ilinijazz ni juu ya hizo secrets.
Ehe.
Like the first time
Kila time kuna secret. Alafu zinakujanga zinashikana.
wakienda wajue wamechezwa history ya nini kufly US, sijuagi the girl is in on it.
US.
Alafu eventually de mwenyewe amechezwa na ule mse alicheza. Anacheki?
Alichezana.
So unacheki like huyu ako na secret, huyu ako na secret, huyu ako na, it's very dope.
Hata kitu mi udu na naweza ambia wase wengi wadu. Mi utry nikiona kitu deadly kama Prison Break.
Yeah.
Na try ku research hiyo writer nione interview zake.
Yeah.
Milan tu mind yake. Ama hizi ucheki pia hizi master class online. Because gundua wale wase wanajua hiyo art sana. Si tuko na good stories but hatujui art ya kuzitel.
Yeah. Lakini hatujui kuzitwist. Yeah. Because sometimes kutel ni hiyo kutwist, hiyo kukeep someone the edge of the seat.
That's why unaweza ona movie ya majuu 3 hours, but huwezi ona movie ya Africa 1 hour, unachoka.
Yeah. Yeah.
Juu hajakuweka kwa hiyo. Wale wase in every quarter wana create kitu yenye itafanya uone quarter ingine.
Yeah.
So kuna ni to learn from hizo market, then to story zetu.
Alafu to learn, like the funny thing is ushachike vile majuu my ex yako unajua inachukuliwa na Netflix, alafu Netflix wakufire.
Yeah.
Bado jina yako itakuwa kiapia na unapata check, but hauko allowed anywhere near the production.
Independent thing.
Ati kama I think kuna mse alifanyaga, kuna series inaitwa Sons of Anarchy, then akado The Mayans.
Telefutwa.
Yeah, alifutwa from The Mayans. Sijui alidu nini, wakamwambia wewe ishia. So utaona ikiisha executive producer Kat Sutter, but ukienda online unapata Kat Sutter was, hata ikianza created by, but alikuwa fired. So bado ana receive check ana nini, lakini sasa the story itself ya saa hizi hajui kule inaenda.
Oh.
So wale wasee wameget our characters, because the characters have been given a life, and then our characters wana nini, si ndio?
Oh. Yeah. Leo na wako hata hizo ma character book vile wakisha kudescribe ya mtu, hata screenwriter mwingine akisikia script anaweza endelea nayo.
Anaendelea tu nayo. Yeah, juu saa lakini vile nimesema, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Hii ni the elections week. By the time na watch hii, hatujui kama rais mpya anajulikana ni nani, kama hajulikani tu maintain amani, si ndio jo?
Mm.
Jo, cause hii kitu jo si worth your life. Wacha tucheki. Mi the only thing ile nataka ni The new leadership wasitry anything. Kuna kitu moja nakwambia juu hatujabonga juu vitu mob. Kuna hii story nilikuwa nimeandika hapa ya Joe Mucheru, sema vile mlimit, anasema vile kuna need kuregulatiwa. Don't regulate anything online.
No, si kuregulate.
Yeah.
Tulikuwa tunasema in case kukuwe na issue ya regulation, tukue part of it in terms of tusiamke tu siku moja
But what? But what needs to be regulated? Unachiki ndio swali.
hakuna, yes, but wewe unajua Kenya unaweza amka siku moja kuna laws na hata si wenyewe, si ndio tunajua what works for us.
Yes. Yeah. Yeah.
So maybe siku moja mtu anaweza dhani anaweza ona opportunity kwa hizi vitu za online because ime create job mob, mtu ajaribu kuregulate.
Yeah.
So sisi conversation yetu na yeye ilikuwa tunataka sisi ndio turun shit yetu, tusiwai kuwa in a position of kuna outsider wanatuletea rules.
Yeah. Yeah, yeah. Because mi regulation ni give us faster internet. Najua tunataka by the time camera zinafika 8K, nataka tu upload 8K. Si juu ati kuna watu wako na 8K TVs. Ni juu 20 years from now we want people to still be able to watch the shows. Unacheki? So tupatie faster internet, lakini usi kama hapa mambo ya kutuambia tufanye vitu vile tunafaa kufanya, because I think kitu watu furahiaga online ni the fact that people are super different.
Oh yeah.
Unacheki, wewe ni online creator, uko very different from sisi. Unacheki? And that's what people love.
Tuli have mpaka conversation ya kuangalia kama hizi, unacheki kama reason tunasema sai Facebook haimonetize huku na ina monetize nje.
Lakini
Hizi ni vitu gava inaweza amua ni aje for you to run platform yako Kenya, huwezi monetize kwingine na monetize hapa, monetize hapa. So such things ni vitu okay, what I understood, hii kitu ni green na tunahitaji pia wase wa gava wa understand vile tuna understand kidogo, ndio vitu mob zikuwe right.
Yeah, hizo ndio vitu wanafaa kuangalia. Yeah. 'Cause mi kwao wanafaa tu kujua hii kitu ina create jobs, ina get a lot of headache like ile haungepata.
Sana sana.
'Cause mi credit Kibaki for that. Unajua the original internet whatever. Saa wengine the only thing wanaweza fanya ni to push us to hizo speed za 1 TB, 1 GB, then sasa tutawa credit. Yeah.
Watu walituambia in case tunataka kurelay any information now ya hii industry wako game, na hata tulikuwa tuende meeting huko tujue ni aje tunaweza work together, because pia si tulisema hizi vitu zinaonwa sahi, kama kuna place poa ya kupass message ya gava ni hizi.
Yeah. Sawa. Yeah. Ni online.
Sahi hizi stories za kwenda ngati kubook gazeti full page 800,000, hiyo 800,000 unaweza patia vijana kadhaa hapa online na weke kwa platform yao na hiyo information ifikie watu wengi.
Yeah. Ni upuzi. Eh. Na yao ni forever. Alafu yao ni forever. Unajisikia gazeti ati mtu atapanguza nayo rasa at some point. Unajua gazeti hiyo ndaga.
Kama sahi hujui hizi ma opening za jeshi, what stopping sisi kuzi announce?
Eh. Mi kila musemaga juu ya hii uzuri wa online, it's forever. Unajua?
Shelf life.
Ukibook ad ya 7 PM nikihata nimeihata.
Kwa hivyo in other words, si ndio tunafaa kwa expemba.
Yeah, si ndio expect, cause mi ukisema niseme hii show iko sponsored na niseme Safaricom.
Hautaitoa hii kitu.
Msee akiwatch 2025 ataona ikisema Safaricom. That means this is forever. Hii ingine kaa ni gazeti, vile nimesema gazeti waga na life yake. Ikinyeshewa na maji inaisha. Ikitoka hapa inaenda vile nani alisema Kenyatta ni ya kurap nyama.
Na hakuna msee ubuy gazeti mzee. Hakuna msee ubuy gazeti mzee, tuanzie hapo. So kesho gazeti ya leo siwezi buy.
So unacheki. So online it's everything. But vile hapa tutabonga jo mpaka kesho jo.
Sawa.
Lakini asante sana, of course tumeshukuru sana. Endelea kunokizo milango mna knock.
Tutabonga story ya scripting sana, kuna series tunaachilia. Upepo yake nadhani tutahave kui dissect.
Si ndio jo, 'cause but mse wote haja watch hizo series tatu, anza na Patwa cause ni short.
Watu waelewe hiyo thought process. Mtu na mtu wake, Patwa na maex.
Alafu lakini unasema anze na Patwa cause Patwa itakuonyesha people are not messing around, acting perfect, script perfect.
Patwa.
Ukitoka hapo uende kwa Mtu na Mtu Wake, kutoka hapo uende kwa season 2 za My Ex, utakuwa like fully entertained by the time sasa unaingia kwa hizi zingine uko sawa kabisa.
Na Kwach.
So like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Tuko headed to 30,000. Tukimalizia ni episode 112 tukisema Iko Nini.
Iko Nini.
Iko Nini.